Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Nataka kusema hivi ya kwamba tumedalalishwa kama jamii ya Wajaluo
MP umesahau.
Mm.
ya kwamba tuko na viongozi ambao hawana maono kule Luo Nyanza, ya kwamba Mungu ametupea mtu ambaye anajulikana kama Eliud Owalo, mtu ambayo sio mbunge, sio seneta, sio governor, lakini Eliud Owalo ako na capacity ya kuinfluence wawekezaji ya mali kule maeneo ya Nyanza. Na tuko na governor ambao wengine wanajiita professors, wengine wanajiita maakili, wengine wanajiita madokta. Nauliza, kama Eliud Owalo anaweza influence wale watu wakuja wawekeze mali na wajadili masuala ya maendeleo kule Luo Nyanza, ambaye ameshinda governor na godfather, then tunaambiwa ati mtu akisema left ni left.
Pole ndugu yangu.
Jamii wa Jaluo, tumieni akili yenu, msifanye akili kuwe kama helmet.
Mm.
Bwana, mimi ndo naongea next.
Helmet.
Helmet.
Mm.
Jamii wa Jaluo, tumieni akili zenu, akili isikuwe kama helmet.
Mm. Ya gimbi.
Ya kwamba kijana huyu mdogo juzi tu hapa Gor Mahia amenyang'anywa basi, akatoa hela zake akanunulia Gor Mahia basi. Si kuna godfather? Kwa nini godfather hakununulia Gor Mahia
Kogalo.
Mano walo
Don
hizo vitu?
Owalo wuod Asembo.
Owalo. Hey, Wuod Asembo.
Kwa nini? Kwa nini?
Owalo de.
My friend, afadhali ucheze na mwanasiasa wowote Luo Nyanza, lakini usithubutu kugusa Dr.
An kipako wadwa to berna. Mano wadwa.
Eliud Owalo.
Hapo. Hey, Owalo.
Usijaribu, usijaribu,
Eliud.
Eliud Owalo.
usijaribu kugusa Owalo.
Wuod Nyilima.
Mm.
Afadhali uguse Wanga.
Huyo ni ndugu yetu.
Gusa kila mtu,
Gusa Wanga.
Gusa Wanga ya PR.
chezea kila mtu, chezea kila mtu.
Wanga ya matako yako.
We bwana, kimbia hapa, hapa kuna comedy. Afadhali cheza na kila mtu Luo Nyanza, lakini hapa mtu ambaye anafanya kazi ambaye anajua Mjaluo anafaa kukuwa tajiri ni Mheshimiwa Eliud Owalo.
Gimbi gimbi. Iwinje kaka goyi. Oda mulo Wanga. Chwad wiye gi rungu.
Owalo. Hey.
Owalo. Eh, kama
Jasembo.
Tarehe 6
bana mjukuu ni
Jasembo.
mwezi wa pili
hatari bana.
Mm.
hadi tarehe 8 mwezi wa pili, Mheshimiwa Owalo ameita kongamano ya kujadili rasilimali na wale ambao watakuja kuwekeza mali kule Luo Nyanza, kaunti zote 6.
Mm. Mm. Mm.
Ameshinda mtu ambaye anajiita Chuoliwioke Uchila yako ambao wanaiba pesa zetu.
Kabisa
Ameshinda Madam PR Gladys Wanga, ameshinda profesa, ameshinda wakili.
Hey, mwambie mwambie.
Kama huyu kijana anaweza kuwa na influence, alete wazungu plus president wakuja wajadili mali ya Mjaluo, mambo ya bahari, mambo ya kilimo ya miwa,
Naongea next.
Mm.
mambo ya kilimo ya mchele, mambo ya sasa mnataka kiongozi gani?
Hey, Walo. Omera Walo, Owalo.
Ati Owalo nyale.
Mnataka kiongozi gani?
Daudi.
Mnataka kiongozi gani?
Wanataka wale wafanye
Wewe pia umeingia kwa hizo game.
Mnataka maandamano?
Mm-mm.
Mtu ambaye anajua maandamano ati mtaende maandamano.
Hata piara tutaki.
Saa hii mtu ambaye tupigie PR kwa sababu sijui bwana yake amempa kazi.
Mm.
Yeye mwenyewe ashindwa kuamua maisha ya Homa Bay.
Alitoa namba 1 mpaka namba 13.
Ametola ati Wanga anawaambia ati Wanga anachapa kazi kwa sababu aliongana kwa watu wa utafiti akapewa namba 1.
Namba 1 mpaka namba 13. Hey. Eh.
Leo amepatikana namba 38.
Au top 47.
Hey, aliiba.
Hiyo aliiba. Ochilo namba 42.
Yaani Wanga ameshinda watu 11.
Wanavurutana na Ochilo.
Swali, Wanga ameshinda.
Ochilo na Orengo.
Ile page last, page last.
Angalia
Wajaluo wako nyuma page last. Na Orengo. Orengo pia hapo hapo. Unauliza swali.
ndugu zangu, nataka kusema hivi, Wajaluo wenzangu, 2027 na kuanzia sasa hivi kusonga mbele, angalia mtu na matendo yake.
Wanajuana.
Mm.
Wacha kuambia chagua huyu, unachagua ng'ombe, unaachia binadamu. Tuache kuchagua hizi ng'ombe ambaye hafanyi kazi.
Umetumika sana.
Tumetumika kama chombo. Huyo Owalo mmoja akaitwa msaliti, mtoto ambaye anasaidia watu, huyo Owalo moja. Leo hii Owalo ameita wawekezaji waende wajadili mambo yao kule Luo Nyanza, jinsi wataweka mali Luo Nyanza.
Mm.
Luo Nyanza kuna rasilimali, kuna madini, kuna aina chochote, lakini umaskini imekenea kwa sababu gani?
Hey.
Siasa mbaya, maisha mbaya.
Mpaka goli tunapata kwa barabara. Chama mbaya.
Nataka kuambia Owalo, sisi kama vijana na wewe pia ni vijana, tuko nyuma yako.
Mm.
Hata kama hatusupport Ruto, lakini wewe kama mtoto wetu, damu yetu, wewe tunakusupport kama Owalo.
Tunakusupport.
100%.
Goodies.
Tunataka maendeleo, viongozi kama wewe ambao unajua Luo Nyanza kuna mali ambayo anafaa kuwekezwa.
Hapo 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 hapo.
Ati mtu atakwambia mambo chama, wewe unakula chama. Nani anakula kwa nyumba ya Raila Odinga hapa?
Nani anakula kwa ODM? Wakati Owalo anajadili ameona kwamba tuko na mali. Ile lake ni pesa. Eh? Ile lake ni pesa. My friend, tunataka watu kama Owalo. Jambo langu ya mwisho ambao siwezi toka hapo, nataka kuambia jamii ya Waluhya, mumebarikiwa na muko na kiongozi.
Natembea.
Jamii ya Mirembe, mumetumika muda mrefu kurusha mawe na kufanya maandamano kwa niaba ya watu wachache, lakini kwa sababu Mungu ni nani? Mungu aliyetuma mwanawe Yesu Kristo akakuja hapa ulimwengu kukomboa wajane, kukomboa wenye dhambi, akatumia Waluhya.
Police. Hapo.
Kiongozi mheshimiwa gavana Natembeya ndio mkombozi ya Mluhya.
Hapo hapo. Natembea.
Anajaribu kuweka Waluhya pamoja.
Huyo ndio kiongozi.
Huyu jamani Simba.
Hakuna mtu wowote atakayezungumza tatizo ya Mluhya. Mjaluo ameteseka kwa sababu hakuna mtu anazungumza tatizo ya Mjaluo. Ndio maana tunasema leo Owalo kama analeta wawekezaji, tuko na Owalo. Waluhya wamekuwa ya kwamba watumwa. Ati kazi Mluhya anaweza fanya ni kazi ya kubeba simiti lori moja. Kazi ya Mluhya anaweza fanya ni kazi ya kulinda bank na hana account katika kwenye hiyo benki. Kazi Mluhya anaweza fanya ati ni kazi ya kuendesha baskeli Nairobi, wakati wanaume wanatumia Mercedes Benz Nairobi.
Watchman na room.
V8.
Kwa sababu mali yao na haki yao imeliwa na Wetangula, imeliwa na Mudavadi, imeliwa na Francis Atwoli.
Hapo. Hey. So sad, so sad.
Tunasema enough is enough.
Is enough.
Hatutaruhusu tena. Kiongozi ambaye atakomboa Wakenya kwa maskini, kiongozi ambaye atatoa Waluhya kwa maskini ni Mheshimiwa Gavana Josia George Natembeya.
Natembea.
Ya kwamba tutakubali. Ruto amezunguka wiki mzima, anafungua tap yenye imewekwa maji kwa tank, ijachimbuliwa.
Ai. Very sad.
Maji ambayo imewekwa kwa tank, Ruto amefungua kwa sababu hiyo tank imeweka nyuma huku ionekani. Sasa anafungua, Waluhya wanapiga makofi.
Kasongo.
Waluhya sio wajinga Ruto.
I'm next.
Waluhya sio wajinga Mudavadi. Waluhya sio wajinga Wetangula. Waluhya wako na mkombozi ambaye anawapeleka Canaan, ni Mheshimiwa George Natembeya, ndio mkombozi wa Mluhya.
George Natembeya. Hapo.
Haya.
Tunataka kusema hivi, mambo ya ujinga ya kufungua transformers, mtu aende fungua kwa mlango yake, sio kwa Waluhya. Mambo ya kukuja kufungua soko, aende kufungua kwa kwenu, kwa kijiji. Waluhya wanataka barabara, Waluhya wanataka company ifunguliwe kwao. Kila mtoto acheze kwa mlango ya mama yao. Sisi tunacheza kwa mlango ya mama yetu, mlango ya baba yetu ambaye Natembeya. Cheza kwa mlango ya mama yenu kule Sugoi. Chezeni kwa mlango yenu. Hatutaki PR Western. Western kuna simba ni mmoja. Simba ambaye sio simba jike ni Mheshimiwa George Natembeya.
Natembea.
Kila mtu acheze kwa mlango ya mama yake. Uongo ambao Ruto amedanganya kwa Kikuyu, Wakikuyu wameruka. Watu ambao Ruto anaweza kudanganya Ruto, danganya Wajaluo ndio wajue utamu wa serikali. Danganya Wajaluo. Unaweza danganya kwa sababu Wajaluo hawajui serikali.
Bane be ichukia Jaluo mera.
Danganya Wajaluo kabisa. Kwa sababu Wajaluo hawaelewi mambo ya kupiga kura. Wanaelewa wakiambia left, wanaenda left.
Left, right.
My friend, Waluhya wamepata kiongozi ambaye ni mkombozi ambaye amechanua Waluhya.
Bana twa huo bwana. Ha?
Waluhya wamechanuliwa kabisa na Mheshimiwa the sixth president mtarajiwa George Natembeya ndio kiongozi wa vijana.
Natembea.
Asante sana, Mungu awabariki.
Haya.